Hata saa hii hajaenda hajaregister. Mimi ningeomba gavana ako Simba, hata Osoro mwenyewe ndio tulimpigia kura. Chini alikuja hapa mara moja, wakatupea madawa ingine hii kidogo tu hivi, wakasema hii uweke kwa maji. Hatujaambiwa mpaka saa hii, mpaka tumeambiwa, tujaambiwa kama ni ugonjwa gani ilikuwa inatukura. Wengine wanaendelea kuteseka, wengine wako hospitali. Sasa tungeomba tu serikali mtusaidie, hata chakula tuliuza tukamaliza, hatuna chochote yenye tunakula, hatuna mbele wala nyuma. Hata Mungu alitusaidia nini? Sikia, kama mimi saa hii nilienda hospitali, ndio nilianzia wale wenye walipelekwa kwa quarantine na Marambe. Saa hii tena hata nikikula nasikia nitapike, nasikia niende kuhara. Sasa hii ugonjwa tena inaendelea. Sasa ile maji ilikuwa na ndio ilikuwa na masita yake. Sasa tunaendanga tunachukua maji mbali, ukienda saa mzima hujapata hiyo maji. Unaenda hata saa 1 unarudi saa 8. Na hiyo saa 8 watoto wanataka kukula. Na hii ugonjwa vile ilikula watoto, sasa tunaenda mbali. Si mtusaidie hata maji mtuletee karibu au mtutengenezee ile yetu tuendelee kutumia.
Tangu siku hiyo tarehe 10 mpaka saa hii bado hiyo ugonjwa unazidi kubadilika kila kuchao. Hawa watoto tangu tarehe 10 mpaka saa hii hawajaenda shuleni. Wengine akikaa kama amepona kidogo anaishiwa na nguvu, anashindwa, hana hamu ya chakula. Sasa serikali ilikuja, serikali kuu na serikali ya kaunti ilikuja, wakafunga maji ambao tulifikiria, yani walifikiria, walichukulia kama hiyo maji ndio ilikuwa shida. Sasa wakatufungia maji. Mpaka saa hii tunatoa maji mahali mbali sana, karibu kilomita 5 kwa matumizi ya kukunywa. Haya maji yale tulifungiwa, walituletea madawa, walileta madawa mengine hizi za water guards, ambao hiyo maji sasa, hiyo maji bado ni shida kutumia, kwa sababu hao wagonjwa hawataki kusikia harufu yeyote kwa maji wanakunywa. Sasa yenyewe serikali tunaomba watusaidie hao watu kama sisi sasa hatuna nguvu za kupata hata lisha ya kulisha watoto ama watu wamegonjeka kwa familia. Sasa mbona serikali kama ilitukataza maji, alafu hao watoto wanaugua wameanza kupona, hatuna nguvu, hatuna njia hata ya kupata chakula wakule. Mbona serikali igharamia hata sisi kidogo?
Hii kijiji kimekumbwa na shida ya ugonjwa, watu ni wagonjwa. Tumetumia pesa mingi kwa madawa kutibiwa. Sasa chenye mimi na ningeomba serikali, watu tumetumia pesa mingi kwa madawa, hata chakula ya kukula hatuna. Tunaomba serikali tafadhali ingilie katikati, watu hapa wanahitaji chakula, ni wengi wako manyumba, iwasaidie. Serikali ya kaunti na serikali kuu, tuomba usaidizi wenu, kwa sababu nyinyi nyote mlisikiliana mkakuja mkasema maji yetu iko na shida, tukakubali. Lakini sasa shida ya yenye iko sasa ni chakula. Kupata chakula ndio shida, kwa sababu watu wanakunywa madawa, hawana chakula ya kukula. Sasa hata kupona ni kazi ngumu. Ningeomba tu serikali ingilie katikati juu na chakula, hata kama ni kuwapatia gorogoro 5 za mahindi ama mchele, kitu ambayo kinaweza pikika haraka, watashukuru.
Mimi naitwa Peter Ondari, hapa ndio nyumbani. Mimi kwangu niko na watoto watatu wenye wamegonjeka sasa hivi kwa nyumba. Chenye nitaomba tu ni tupate hata hiyo korokoro tukule juu. Mimi nashughulika watoto kwa hospitali, mama yake anawalinda. Mimi na kazi yangu nilikuwa na fare nifike huko Kisii niangalie mtoto. Sasa wale watoto watakula namna gani juu hatuna hata mahindi tumeuza.
Tumemaliza. Ukienda kwa hospitali naambiwa lazima utoe pesa kwanza, hata kama kuna hiyo SHA lazima utoe pesa ya kuanzia ndio register hiyo SHA. Ndio tunaweza ambia tu gavana na mjumbe wetu Silvanus Osoro aingilie katikati juu tulimpigia kura. Akuje tu angalie hii kijiji aone vile usaidizi atasaidia juu watu ni wagonjwa. Nikitembea kwa barabara kila mtu anakuambia naenda hospitali, naenda hospitali. Sasa huyo Osoro mimi sijawahi muona na kura tulimpigia kwa wingi akapeleka, lakini hatujaona usaidizi yote. Simba alileta nini deputy wake, hakuna kitu yenye atuambia. Walikuja wakaongea wakaongea, watuambia maji ndio mabaya, wakarudi. Hatujapata msaada wowote hata kidogo.